Na mtazamaji wa Kenya 54 News, karibu tena. Kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hatimaye amevunja kimya baada ya kupata ripoti ya kwamba seneta wa Nandi County Mheshimiwa Samson Cherargei alikuwa amependekeza ya kwamba muhula wa urais wa kutawala hapa nchini Kenya uongezwe kutoka miaka 5 hadi miaka 7. Na kulingana na ripoti ambazo zimechapishwa siku ya leo na gazeti la The Standard hapa nchini Kenya, kiongozi wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anasema ya kwamba hilo haliwezi fanyika kwa sababu rais wa sasa wa nchi ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto ni kama ako na nia ya kubadilisha katiba ya Kenya ili kumruhusu aweze kukaa kwenye uongozi bali asije kutolewa pale na mtu yoyote. Na ndio manake hata William Samoei Ruto anataka wale politicians wengine ndani ya chama cha UDA waweze kujiunga na chama cha UDA na kumlazimisha tu yeye William Samoei Ruto kuwa mwenye chama chenye nguvu hapa nchini Kenya. Na huo uamuzi wa Cherargei pia umepokelewa na upinzani mkubwa kutoka kwa viongozi wa Kenya Kwanza kama Seneta Boni Khalwale ambaye amesema kwamba hilo haliwezi fanyika na hawataongeza muhula wa urais wa kutawala hapa nchini Kenya. Vilevile seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi pia naye ameonyesha jinsi ambavyo hajafurahia na jinsi ambavyo serikali ya Kenya Kwanza inataka sasa kuchukua mamlaka cha nguvu kwa kubadilisha katiba ili kumpea nguvu William Samoei Ruto. Na pia seneta wa Nandi County Mheshimiwa Ledama Olekina pia naye amepinga vikali sana huo uamuzi wake ama pendekezo lake Samson Cherargei la kuongeza muhula wa urais wa kutawala hapa nchini Kenya hadi miaka 7. Na ndani ya mazungumzo ambayo yanaendelea sasa hivi kati ya chama cha upinzani cha Azimio la Umoja na serikali ya Kenya Kwanza, hawajazungumzia hili pendekezo ambalo Cherargei alikuwa anasema liweze kuhusishwa ndani ya yale mazungumzo. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.